Sasa kwanza uelewe, hawa ni Wakatoliki, wana maktaba kubwa duniani ya eka karibia, yani kilomita karibia 2 duniani. Yaani hapa haongei mtu sijui Msabato, sijui nani, sijui Shahidi ya Jehova, wanaongea Katoliki kama huyu hapo aliyekaa hapo. Ndio wanaosema hiyo tarehe pamoja na maktaba yetu na vitabu vingi, lakini hii tarehe hatunayo. Endelea.
Tarehe 25 Desemba imewekwa na kanisa
Ndio imewekwa na kanisa tu
kuadhimisha tukio hili kubwa la kuzaliwa kwake Kristo.
Kuadhimisha tukio hili. Wao walikuwa na malengo ya kuadhimisha, lakini tarehe ndio msingi. Endelea.
Kihistoria, tarehe hiyo ilikuwa sikukuu ya wapagani wa asilia.
Mama kidogo huyu akasema hiyo tarehe inaweza ikatokea matukio mengi. Mbona padri ya kusema ilikuwa na matukio mengi, yeye kainasibisha na upagani moja kwa moja? Kwani yeye hajui kwamba kuna matukio mengi kwenye tarehe moja? Kwa maana ni siku mashuhuri ya wapagani.